Timu ambazo zimeingia fainali, imeingia timu ya Mabibo na timu ya Hananasifu kutoka Kisutu. Kwa hiyo itakuwa ni mchuano mkali sana. Kama tulivyosema zilikuwa timu 12, lakini katika timu 12 mpaka sasa tuna timu mbili ambazo zinaenda kufanya fainali. Muda utakuwa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mpaka saa 12 jioni. Kwa nini saa 4 asubuhi? Unaweza ukawa unasema mbona saa 4 asubuhi labda ni mapema sana. Ili kuweka burudani na kuleta watu wengi sana, tuliona pia kwenye fainali tuunganishe na bonanza. Kwa hiyo asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kutakuwa kuna bonanza katika zile timu ambazo zilitoka. Kwa hiyo tutakuwa tuna bonanza asubuhi, na bonanza hilo kama bonanza nyingine zozote kutakuwa kuna zawadi tu. Mshindi wa kwanza atapata kuku mbili na mshindi wa pili atapata kuku mmoja. Hiyo ni bonanza. Kuweka mshamsha uwanjani na uwanja ili usipoe. Kutakuwa pia kuna ugeni mzito sana. Kutakuwa ugeni mzito sana, tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni mbunge viti maalum ambaye ni Da Janet Mahanga. Huyo ndo atakuwa mgeni wetu rasmi, lakini pia kuna wageni mbalimbali, kuna wabunge, kutakuwa tuna Mheshimiwa Abbas Tarimba, kutakuwa na Mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Ubungo, lakini pia tulimpelekea mwaliko Mheshimiwa Gwajima, lakini hatujapata response kamili kwamba atakuja, lakini ni matumaini yetu kwamba pia atakuja. Licha ya hivyo pia kuna wabunge viti maalum karibia wote, sawa, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo watakuwepo. Tunategemea kuwa na tumepeleka pia kuomba meya wa Kinondoni, meya wa Ilala, meya wa kwa hiyo tumepeleka barua mbalimbali tu kuomba kama wanaweza wakawepo. Kwa hiyo tunategemea ugeni mzito sana, lakini pia kutakuwa kuna madiwani karibia wote wa Kinondoni watakuwepo tu, pia wakiongozwa na madiwani viti maalum wote watakuwepo. Kwa hiyo kama mnavyoona tuna ugeni mzito sana. Kwa hiyo tukaona pia unaleta wageni wazito kama hivi alafu unakuta uwanja hamna watu. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tualike nyie mweze kutupelekea hizi taarifa katika vyombo mbalimbali, ili nia yetu ni kuboresha, nia yetu ni kuita watazamaji wawe wengi sana. Kama nilivyosema kwamba cha kwanza kabisa mchezo wa rede ni mchezo ambao ulikuwa umesahaulika kidogo. Sawa eh? Ulikuwa umesahaulika kiasi kwamba hata kizazi cha sasa hivi ukiangalia watoto wengi hawachezi sana rede kama sio kama sisi au labda watu walionitangulia kiumri kidogo. Na ukiangalia mchezo wa rede ni mchezo ambao unapendwa sana, mchezo ambao tumekuwa nao kama sisi wanawake, wasichana, lakini pia ni mchezo ambao nimegundua una mwitikio mkubwa sana. Ukiangalia tu tulivyokuwa tumefungua, tulikuwa tuna uwanja ulijaa sana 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 sana, na nusu fainali pia uwanja ulijaa sana. Kwa hiyo tunapoelekea fainali, ombi langu niombe tu kwamba mwitikio watu mjitokeze, mje kuangalia, mje muone kwanza, ambao mjui rede ni nini, mje muone rede ni nini, watu wanachezaje, mwitikio ukoje, lakini pia ni kutoa fursa katika kuwapa fursa watoto wa kike. Tumeandaa pia burudani. So unajua tena mambo ya michezo lazima burudani kidogo. Kwa hiyo tutakuwa kuna wasanii mbalimbali akiwemo TID, lakini pia akiwemo nani tena kumbushe? Yeah, kwa hiyo na wengine pia bado tunaendelea kuwa confirm. Lakini ambao wengine tumeshapata confirmation kama TID, kama wengine na Sholo Mwamba, yeah, na wengine wanaendelea kuitikia. Kwa hiyo I think upande wa burudani tumejipanga vizuri sana. Mshindi wa kwanza, cha kwanza kabisa kutakuwa kuna kombe, ya kombe la kuweka mshamsha, unajua. Kwa hiyo mshindi wa kwanza ataondoka na kombe. Mshindi wa kwanza huyo huyo ataondoka na mbuzi mbili. Mshindi wa kwanza huyo huyo ataondoka na vijora 20. Na kutambua uchezaji wa mtu mmoja mmoja pia tumeandaa medali. Sawa, ni kama kumbukumbu ya kila mtu mmoja mmoja. Akifika nyumbani anasema kweli niliparticipate na wamerecognize uwepo wangu, na kwa hiyo tumeandaa medali kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni zawadi ya mshindi wa kwanza. Lakini mshindi wa pili pia ataondoka na mbuzi mmoja, ataondoka na vijora 10, na pia wachezaji pia wataondoka na medali. Sawa, huyo ni mshindi wa pili. Lakini pia mshindi wa tatu hatujamwacha hivi hivi, kutakuwa pia kuna Zawadi ambayo itakuwa ni vijora 10. Ukiangalia hivyo pia tumeona tunatambua mchezo unavyokuwa unachezwa lazima kuna yule ambaye anajituma sana, anacheza vizuri sana kuliko wenzake. Kwa hiyo pia tumeandaa zawadi ya mchezaji bora katika ligi. Kwa hiyo pia naye ataondoka na zawadi. Lakini kuzingatia nidhamu, unajua ukishakutanisha watoto wa kike kuna maneno mengi, kurushana maneno, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tumesisitiza sana nidhamu na tuliahidi kwamba timu itakayoonyesha nidhamu itaondoka na zawadi. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna zawadi ya timu ambayo itaonyesha nidhamu. Sawa. Na nimesema pia kutakuwa kuna bonanza. Kwa hiyo pia katika zawadi hizo, na mshindi wa kwanza bonanza atapata zawadi na mshindi wa pili bonanza atapata zawadi.
Mratibu Bi Mariam Salum Sef Chambuso, Sholo Mwamba, Ramadhani Lundenga.